الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك على كل شيء قدير. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد حث الله عز وجل في كتابه المجيد حينما قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت. واعلموا يا عباد الله أن الله سبحانه وتعالى يتقبل من المتقين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. وعن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، ما النجاة؟ قال: أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطيئتك. فيا عباد الله ويا أمة الإسلام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika khutba yetu ya leo tumeipa unwan khutba hii kwa suala aliloulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Uqba bin Amir radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia: ya Rasulallahi, man najatu, ni zipi sababu za kuokoka na ni njia gani mtu ataweza kuokoka? Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliyetumilizwa bashira wa nadhira, sisi twakuuliza wewe ya Rasulallahi, ni njia zipi na ni sababu zipi ambazo mtu akizifuata ataweza kuokoka? Na suala hili la kuokoka ni suala ambalo lipo katika dini nyingi. Kuna baadhi ya itikadi za watu, wewe ukishakuamini na ukishakubali baadhi ya masharti ya dini ile, Basi wewe una uhuru wa kufanya unavyotaka kwa sababu tayari ushaokoka. Lakini katika dini ya Kiislamu suala la kuokoka na kuokolewa halipo katika mikono ya mwanadamu mwenzako au katika kuamini peke yake. Ni lazima ili uweze kuokoka, imani na vitendo vinavyokubalika na sheria, vitendo ambavyo vinasifika kwa hivi vimekubaliwa na Qur'ani na Sunna. Mtu akajipamba na takwa, mtu akajipamba na amalu salih, si kwa sababu tu mtu anaposema mimi nimeokoka au nitakuja kuokolewa, bila ya kutenda matendo ambayo yatakufanya wewe uweze kuokoka. Na kuokoka katika Uislamu ni mtu kufikia malengo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Ridwanullahi Subhanahu wa Ta'ala, kwa kujilazimisha matendo yake kulingamana na arkanul Islami, itikadi yake kulingamana na mali imanu, na tabia zake akawa na husnul khulqi, tabia mzuri. Huko ndipo kufahamika kwa mtu amefuata njia za kuweza kuokoka. Na kuokoka kwa uhakika ima ni hapa duniani na kesho akhira. Ama hapa duniani ni mtu kuokoka na fitna za dunia na misukosuko ya dunia na balaa za dunia na dhulma za walimwengu. Yeye asiwe ni mwenye kusababisha dhulma wala asiwe ni mwenye kusaidia dhulma, bali ni kusaidia kuondoa dhulma, kama alivyomsema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma, nusuru mwenzako pindi anapokuwa anadhulumu, umnusuru. Usimnusuru katika hali ya kudhulumu, mnusuru namna ya kumwonyesha njia na sababu ya kuacha dhulma, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yeye mwenyewe si dhalim, bali yeye mwenyewe amejiharamishia dhulma katika nafsi yake. Inni haramtu dhulma ala nafsi fala tadhalamu. Ikiwa mtu ataweza kujiepuka na kujiepusha na dhulma au kujiepusha na balaa baina yake na ndugu zake Waislamu, basi huyo ameweza kuokoka hapa duniani. Ama al-akhira, namna ya kuokoka ni mtu yatategemea matendo yake hapa duniani, alikuwa mwema au alikuwa muovu. Matendo yale ambayo umekuwa ukiyatenda hapa duniani, makubwa au madogo, ndiyo yatakuhukumu wewe, imma fil janna wa imma fil nar. Akasema Allahu jalla jalaluhu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ukifanya jema la kheri dogo utakwenda kuliona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na mtu akitenda shari baya lolote atakwenda kuliona. Kwa hivyo kuokoka duniani ni kwa matendo mazuri, na kuokoka vile vile akhira ni kwa khairan yara au sharran yara. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'anul Karim, wa yunajji Llahu, Allahu atawaokoa alladhina taqaw, wale ambao wamechukua kinga hapa duniani. Attaqwa ni akhdhul wiqaya min adhabillahi, ni mtu kuwa na kinga hapa duniani akaondoka nayo ile kinga yake mpaka akhira. Unapokwenda na akhira na ile kinga yako, ambayo sisi mara nyingi tuitafsiri neno takwa ni uchaji Mungu, na uchaji Mungu ndiyo maana ya takwa na ndiyo maana ya kinga.
Basi Allahu jalla jalaluhu anawaokoa wale ambao wamebeba kinga na wamebeba amalu salih, na wao ni wachaji Mungu, na ndio wasia ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa juu ya mimbar akiwatolea masahaba zake mauidha. Yale mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawaathiri mno masahaba, mpaka baadhi yao wakawa wanalia, mpaka baadhi yao nywele zao zikawa zimesimama. Mmoja akamuuliza, ya Rasulallahi, kama haya mauidha ambayo unatutolea leo, mauidha muadda, kama unatuaga ya Rasulallahi, famadha tusina, unatusia nini? Faqala usikum bitaqwallahi, faqala usikum bitaqwallahi, nawapeni nasaha ya kuwa na kinga ya uchaji Mungu mbele Allahu jalla jalaluhu, bimafazatihim. Hii takwa ndio itakufanya we ufauli. La yamassuhum su, unapokuwa na takwa yako na amali zako njema, yunaji llahu, akakuokoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hum yahzanuna, wala hutahuzunika. Yule ambaye hatahuzunika fil janna, na yule ambaye atahuzunika fin nari, wa na'udhu billahi minan nari ya rabbal alamin. Faya ibadallahi, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anasema faman zuhziha anin nari, yoyote ambaye ataokolewa na ataepushwa na moto wa nari jahannama, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo amefaulu na ameokoka. Wamal hayatu dunya illa mata'u alghurur. Faya ibadallahi, kuokoka ni jambo ambalo si la kudhaniwa ni rahisi, wala Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hakuacha wanadamu wake wawe ni wenye kupotea, wasiwe na njia ya kuweza kuwaokoa. Aliwaokoa Allahu Jalla Jalaluhu al-anbiya, manabii. Ukianza Nuhu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimwokoa. Musa alayhi salatu wassalam, Allahu alimwokoa. Lut alayhi salatu wassalam, Allahu alimwokoa. Nuhu, Allahu Jalla Jalaluhu akamwokoa, akampandisha kwenye jahazi, akaokoka yeye na watu wake. Ibrahim alayhi salatu wassalam, ya naru kuni bardan wa salama. Kila anayemfuata nabii na kila anayefuata nyendo za manabii, basi Allahu Jalla Jalaluhu atamuokoa kama vile alivyookoa manabii. Ar-Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kupewa utume, watu wakakusanyika ili kuweza kumuua au kumtoa katika mji wa Maka au kumaliza da'wa yake. Allahu Jalla Jalaluhu akamwokoa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatoka Maka atefutwa na watu na silaha na zawadi na kila aina ya watu wametumia mbinu na njia za kuweza kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili kumuua. Allahu akamwokoa. Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam alipotoka kwa hasira akaingia kwenye jahazi, akatupa baharini, akamezwa na papa, akaingia kwenye tumbo la samaki. Allahu Jalla Jalaluhu akamwokoa. Hii ina maana kuwa ikiwa mtu yeye ni mfuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile anaamini manabii wengine kama walivyookolewa na matatizo ya hapa duniani na wakaokolewa vile vile yaum alqiyama, Allahu subhanahu wa ta'ala, amini na uwe na itikadi Kuwa Allahu anaweza kukuokoa na atakuokoa, ila ufuate zile njia ambazo zinatakikana kuokolewa. Kila mmoja ana matatizo yake, ana shida zake za kijamii, za kimali, za kifamilia, za kimarafiki, za kazi, afia, maradhi, majukumu. Kila mmoja na yake, na kila mmoja anapitia mtihani wake, na hakuna anayejua mitihani ila Allahu jalla jalaluhu. Lakini angalia mitihani yako yote inafanana na mitihani ya al-anbiya alayhi salatu wassalam. Basi siku moja aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika suala la kuokolewa, alipokuwa ni mwenye kusema kuambia masahaba zake, enyi masahaba, ismullahi, kuna jina la Allahu, ismullahi, kuna jina la Allahu, alladhi, jina hilo ambalo kwamba idha du'iya bihi ajaba, Allahu kwa jina hilo lau utamuomba anakujibu, ud'uni astajib lakum. Lakini kuna jina ambalo lau utamuomba Allahu jalla jalaluhu kwa yaqini na ikhlasi, ajaba, Allahu atakujibu. Wa idha suila bihi, na kwa jina hilo Allahu subhanahu wa ta'ala lau utamuuliza jambo lolote katika mambo yako, utia, utapewa. Mambo mawili, kuna jina la Allahu jalla jalaluhu, lau utamuomba kwa jina lake anakupa, na lau utamuuliza anakujibu. Anakupa na anakujibu kwa jina hilo lake Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, je, mnalifahamu hilo jina? Masahaba wakawa ni wenye kunyamaza kumsikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Da'watu Yunus bin Matta, dua ya Nabiullah Yunus bin Matta. Ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hiyo dua ni ya Yunus, Nabiullah Yunus bin Matta khasa, au vile vile ni yetu ya Rasulallahi? Qala, akamwambia hiya li Yunus, hiyo dua ni ya Yunus alipomezwa na samaki, hiyo ndio ilikuwa dua yake khasa. Walilmu'minina amma, na vile vile ummati wangu wote, lau wataomba dua hiyo kama vile alivyookolewa Nabiullah Yunus, basi hata wewe lau utaomba dua ile ile ya Nabiullah Yunus, Allahu jalla jalaluhu atakuokoa. Wama huwa dua, ni ipi hiyo dua ya Nabiullah Yunus? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fanada fi dhulumati, Nabiullah Yunus ndani ya tumbo la samaki, kwenye giza ya bahari na giza la samaki, akamuomba Allahu jalla jalalu katika giza hilo, an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ndio dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lau mtu aomba dua ataki kuokolewa na Allahu jalla jalaluhu, akamuomba Allahu jalla jalaluhu ampe anachotaka au amlinde anachotaka, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, fastajabna lahu, Allahu subhanahu wa ta'ala akamtakabalia dua yake Nabiullah Yunus, wanajainahu, Allahu akamwokoa minal ghammi, kutokamana na ile shida alionayo. Wakadhalika, hivyo hivyo dua hiyo hiyo, nunjil mu'minina, tutawaokoa Waislamu. Dua hiyo hiyo, la ilaha illa anta subhanak rabbi inni kuntu minadh dhalimin. Lau Muislamu anaomba na lau Muislamu ananyanyua mikono yake anamuomba Allahu jalla jalaluhu kama vile alivyookolewa Nabiullahi Yunus, basi wakadhalika Mu'minin wataokolewa na dua kama hiyo pindi mtu anapoweka ikhlasi na takwa na unyenyekevu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Faya ibadallah, sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanapupa na walikuwa wana moyo sana ya kutaka kujua namna watakavyoweza kuokolewa na matatizo hapa duniani na yaum alqiyama. Uqba bin Amir akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, man najatu, vipi mtu anaweza kuokolewa? Vipi mtu ataweza kuokolewa? Na sababu gani na vitendo gani ambavyo mtu ataweza kuokolewa? Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah alimpa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa fasaha. Alimwambia tu vitu vitatu. Cha kwanza ni hichi, na cha pili na tatu. Ikiwa unataka kuokoka hapa duniani na matatizo ya duniani na ukae salama na uishi kwa amani, basi shikamana na hivi vitu vitatu. Na akaanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumwelezea. Kitu cha kwanza, amsik alaika lisanak, ukitaka kuokoka shika ulimi wako, hifadhi ulimi wako. Ulimi ambayo ni neema, katika neema ulizonazo zote, ulimi ni neema. Na kama huamini kwamba ulimi ni neema, uliza bubu ambaye hajui kusema au hawezi kusema. Mtu anatakiwa ashukuru kwa neema ya ulimi, kwa sababu ulimi ndiyo yenye kueleza yaliyoko moyoni. Ulimi ndiyo inaeleza mapenzi yaliyoko moyoni. Ulimi ndio inaelezea dua iliyoko moyoni. Ulimi ndio inaelezea hata haramu na halali, kizuri na kibaya, ulimi wako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema hii ya ulimi akasema, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini. Je, huyu mwanadamu ashaiona hii neema ya macho mawili ambao unaangalia na unatizama, kisha ukitizama unapeleka message kwa moyo, baada ya message kwenda kwa moyo, ulimi unasema yaliyoko moyoni yaliyoonekana na macho. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sababu ya kumwambia huyu sahaba amsik alayka lisanak, ushike ulimi wako, kwa sababu huu ulimi ndio ambao unapeleka mwili wako mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ni watu wangapi ulimi wao umewafanya wapigwe? Ni watu wangapi ulimi wao umewafanya wavunje majumba yao? Ni watu wangapi ulimi wao wameweza kuharibu maisha yao kwa sababu ya ulimi wao? Ulimi peke yake, ulimi wajenga na ulimi wavunja. Ar-Rasul.